Maamkizi yenye kuashiria amani na salama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nianze kwa kumshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yeye ndiyo muumba wa ulimwengu huu, lakini ndiyo mwenye kukadiria na kupanga kila chenye kuonekana. Wanasema wenye kusema al-abdu fi tafkiri wa rabbu fi tadbir. Mwanadamu yeye siku zote maisha yake yanaishia katika kufikiri tu na kutaraji, lakini mipango ya hakika ya maisha yake mwenyewe ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tulifikiri na tukapanga leo tarehe 15 tukusanyike katika kiwanja hichi kwa ajili ya kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye inasemekana kutokana na wanachuoni wengi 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 kuwa usiku huu alfajiri yake ndipo alipozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasi kwa mwaka huu tulipanga, tukafikiri, tukataraji, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametuwafikisha kwa mapenzi yake makubwa na kwa fadhila zake tumekusanyika hapa. Niwaombe sote tusemeni alhamdulillah. Haitoshi tena, alhamdulillah. Tupate ya tatu witri, alhamdulillah. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nichukue nafasi hii pia kuwashukuru wale wote wametoa vyao katika kulisimamisha jambo hili. Mwenyezi Mungu nao awape badali. Lakini vile vile nimshukuru Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali Bwana, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, kwa kutuongoza vyema. Leo yeye yuko Geita kwa sababu kule ndio tunaadhimisha maulidi kitaifa, na kwa mipango yake mizuri na kwa mapenzi yake alinitaka pia mimi niende Geita. Lakini baadaye katika mazungumzo tukaongea, nikamwambia nikiondoka hapa Dar es Salaam maulidi haya hayatosomwa. Ili yasomwe basi niridhie mtoto wako mimi nibaki hapa nishiriki na wafuasi wako wa Dar es Salaam katika kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa nafasi ya mji wa Dar es Salaam. Kwa mapenzi yake ya kweli ya dhati akaniruhusu, nami leo nimekusanyika pamoja nanyi. Katika mlango huo wa shukurani, nisiache kumshukuru rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa mfano, rais mweledi, rais mwenye hikma na busara, lakini rais aliyopambwa na subira. Mambo haya yakikusanyika kwa mwanadamu, huyo ni mwanadamu aliyopata tunu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamshukuru sana kwa kuliongoza vyema taifa hili pamoja na wale wote wanaomsaidia katika kazi ngumu ya uongozi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka ya mkusanyiko huu wote awafanyie wepesi katika kazi zao hizo. Tusemeni amin. Awaondoshee mazito ya uongozi. Tusemeni amin, ili nasi tupate kuwa raia wema. Lakini katika mlango huo nianze vile vile, nisiache kukushukuru mgeni rasmi Profesa. Juzi tumeongea jambo hili ukiwa uko nje ya nchi. Nakumbuka hivi tena, ilikuwa usiku, nikakupigia simu ukaniambia niko nje ya nchi, lakini nikirudi nitajumuika pamoja na Waislamu na raia wote wa Dar es Salaam katika kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunakushukuru sana, umetuheshimisha, umetujali, lakini umetuweka into your keen consideration. Wazungu wanasema hivyo na Wazaramu wa Kisiji, you have put us into your keen consideration. Sisi tunajua moyo una moyo wake, basi wewe umetuweka sisi ndani ya moyo wa moyo wako. Nao Mwenyezi Mungu akulinde, akulipe kheri kwa hili. Kazi yangu mimi hapa ni kukukaribisha kwa sababu wewe ndio mwenye maneno yako, ila nitangulize neno moja tu kama nilioaminiwa katika vichwa vya Waislamu wa Dar es Salaam.
Hali tuliokuwa nayo sasa, kama nilivyosema jana katika msikiti wa Mtoro, bado Tanzania ina amani na itabaki kuwa na amani na itaendelea kuwa ni kisiwa na nchi ya mfano wa amani. Na ndiyo maana kauli mbiu ya maulidi yetu ya mwaka huu tumesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na amani. Hii ina maana nyingi sana, lakini kubwa Watanzania kwa utashi wao, lakini kwa hikma na busara za viongozi na wazee wetu na babu zetu pale walipokubali katika nchi yetu ya Tanzania kutoa siku moja holiday kwa ajili ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo nchi nyingi duniani hawana jambo hilo, na zingine hata za Harabuni huko huko alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawana sikukuu ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hili Mtume sallallahu alaihi wasallam hatoiacha nchi hii, itabaki kuwa ya amani na itaendelea kuwa ya amani na itaendelea kusifika kuwa ni kisiwa cha amani. Mwenyezi Mungu atujalie katika hilo. Kwa nafasi yangu niwaombe wananchi wote wa Dar es Salaam, tukiwa Waislamu na sio kwa Waislamu, tuienzi amani hii. Kama walivyosema wote waliotangulia kusema hapa, jamani, amani ikiondoka hakuna kitakachofanyika. Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahihi, man asbaha minkum aminan fi sarbihi muafan fi jasadihi walahu qutu yaumihi kaannama hizat lahu dunya biasriha. Tumswalieni Mtume Muhammad, tumswalie tena Mtume Muhammad. Anasema yoyote atakayeamka asubuhi, haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote atakayeamka asubuhi ilhali ana amani katika mambo yake yote. Ndio sarbi, neno la Kiarabu, lakini tafsiri ya sarbi ni mkusanyiko wa mambo mengi, mambo ya kisiasa, mambo ya kijamii, mambo ya kiuchumi na mambo yote. Mwenyewe anasema man asbaha minkum aminan fi sarbihi, atakayeamka asubuhi ana amani katika maisha yake yote kwa sekta tofauti, lakini muafan fi jasadihi, ana afya kamili katika kiwiliwili chake, walahu qutu yaumihi, na ana mkate wa siku yake ile. Mambo matatu haya yakikusanyika kwa mtu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kaannahu hizat lahu dunya biasriha, mtu huyo itakuwa sawa sawa na ambaye amepewa dunia yote kwa pande zake zote nne, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, ameipata dunia. Mambo matatu tu, lakini la kwanza aminan fi sarbi, hali ya kuwa ameamka ana amani. Tuienzi dunia amani yetu. Nichukue nafasi hii, maimamu wote wa Dar es Salaam tuendelee kuhubiri amani katika hutuba zetu zote, ikiwemo hutuba ya Ijumaa. Itafutie mipango mipango tu, lakini hakikisha unahutubu kuhusiana na amani. Walimu wa shule amani, watu wa kwenye daladala amani, wajasiriamali amani, wanamichezo amani, wasanii amani, madaktari amani, wanaosimamia haki amani. Kila mmoja tuzungumze amani, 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 amani. Haya madogo madogo yanayotokea tusiyadharau, tuwakumbushe watu. Wamesema wanachuoni zamani kabisa, mu'dhamu nari min mustasghari sharari, yani moto mkubwa unauona hata kama utaunguza kipaa hichi nilichokuwa ndani yake mimi, lakini asili yake ni mustasghari sharar, ni cheche ndogo iliyodharauliwa. Saa ingine kipisi cha sigara tu, kama umekiona hujaamua kukikanyaga ukakizima, kinaweza kikaleta madhara kikaunguza kibanda chote hichi. Mungu atulinde. Kwa hiyo hivi vidogodogo vinavyodhihiri ndio mustasghari sharari, tusividharau, tuvizime, tuhakikishe amani yetu inabaki kama tulivyoirithi kutoka kwa wazee wetu. Kwa haya machache nichukue nafasi hii sasa, muda umekwenda tena, nikuombe mgeni wetu rasmi, kipenzi chetu, mwenzetu sasi, Jaji Mkuu wa Tanzania, uje kuongea na hadhira hii kwa kiasi atakachojalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na baada ya hapa, kama inavyojulikana, tutakuja kasida fupi kutoka kwa Muzamil, tunasoma kiamu Tunaenda zetu, tunarudi katika shughuli zetu. Karibu sana mgeni.